Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Tufanye na umri wa miaka 69. Yaani tufanye hivyo. Yaani mimi tuende kwenye ule umri waliotaka wao, 69, 80 hadi 72. Anaweza kucheza mpira? Kama anaweza kucheza mpira, mimi umri wake wa nini? Yaani ni sawa sawa tu nipate mwanamke sasa hivi mzuri, hata awe mzee lakini mzuri, ananitimizia kila kitu. Nahitaji mapenzi kwake nayapata, kwa sababu kuna mapenzi na ngono. Vijana ambao tunashindwa kuitofautisha hiyo. Ngono ni ile hali ya kwamba tunangonoka tu muda wote, mnangonoka mnangonoka, lakini mapenzi ni ile hali ya kwamba tunajuliana kwamba mume wangu anafanya nini, uko wapi mume wangu, umekula, unafanya yale mapenzi, tuko karibu, tunacheka pamoja, mume wangu leo chakula hiki unapenda, nikupikie chakula hiki. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tunachokiangalia, anaweza kucheza mpira? Kama anaweza, umri wake sisi haututatizi. Acha wabaki kwenye swala la umri, kwa sababu nafikiri Simba kitu ambacho wamebaki nacho sasa hivi ni sensa. Ni kujua kuna idadi ya watu wangapi, wana umri gani, wanafanya nini, wanakulaje. Nafikiri wao ndio wameteuliwa na hisi na serikali kupitia Wizara ya Habari kudeal na wananchi wakoje, wanaishije. Hilo ni jukumu lao, ni professionalism hiyo ya watu hiyo. Sawa bwana? Professional yao Simba nafikiri ndo kama hiyo, kugundua kwamba kombe hili sio dhahabu, kombe hili ni labati, kugundua kombe hili pale litachomoka. Yani hiyo wale ni wataalamu kwenye upande huo. Kwa hiyo kuwaingilia kwenye taaluma yao ni makosa kisheria, ni makosa tena makubwa sana sana sana. Kwa hiyo nisingependa kuingilia kwenye taaluma za watu, kujua nani ana umri gani. Simba hapa wanaweza wakajua mimi sasa hivi tunaongea mimi na wewe niko wapi. Jamani, huyu mtu kwa sasa hivi yuko wapi? Wanaweza wakaja wakacomment na wakasema alipo yuko sehemu fulani, yuko hivi na amekula chakula hiki. Yani wanaweza wakanijua hadi utumbo wangu nimekula nini. Na tuna mpango kuwaombea watu wa Simba, kuwaombea pale Muhimbili, kwa sababu kuna vipimo vingine kama CT scan sijui nini nini, muda mwingine havifanyi kazi vizuri, labda umeme ukiwa umeshuka. Lakini tukiweka shabiki wa Simba tukamwambia hebu muangalie ana nini, atakwambia ana malaria. Huyu ana nini? Ana UTI. Yaani watu wa Simba ni wazuri kwenye kutazama na kugundua kitu gani kipo vipi. Kwa hiyo ukikuta wanazungumza, wewe muulize tu shabiki wa Simba popote, kaa naye muulize swali. Eh bana, unamzungumziaje Bigirimana? Atakuchambulia vizuri kabisa na atakueleza mpaka afya yake, mapafu yake ya upande wa kushoto yamefanya hivi, sijui mbavu zake hizi zime bank kidogo na nini. Kwa hiyo tunataka tuwaombee, na nataka nikae na waziri wa afya Ummy Mwalimu aone ni jinsi gani anaweza akachukua baadhi ya mashabiki, asiwaweke wengi kwa sababu pale kutakuwa na nini, kwa sababu hospitali ziko nyingi. Kuna Bugando, kuna KCMC, kuna Mwanza, sijui kuna wapi, Mbeya huko, zipo nyingi nyingi. Dodoma pale pana JK, sijui ni JK, sijui ni Nyerere, sijui sikumbuki vizuri. Wawapeleke pale, wataenda kuwasaidia sana watu. Huyu mtu vipi, amevuta sigara kiwango gani? Shabiki wa Simba akikaa hata dakika 5 atumii, atamtazama atasema, huyu sigara ameanza kuvuta akiwa na umri wa miaka 5, akiwa na kitu hiki na hiki. Kwa hiyo shabiki wa Simba ni mtu mwenye ugunduzi, na ndio watu ambao huwa wanatumika kwenye kugundua baadhi ya vitu, ikiwemo kuna vitu vya kihistoria kwamba labda mguu hapa alikanyaga nani, mguu alikanyaga nani. Mtu wa kwanza kugundua hivyo vitu ni shabiki wa Simba. Kugundua Sultan Said Said aliwahi kupita hapa na akakanyaga akatokea kwenye uchochoro fulani akapita hapa. Huu uchochoro uliandikwa maneno haya na Sultan Said Said aliyefanya hiki na hiki. Wao ndo wakayaingiza yale kwenye mtaala, mambo ya maandiko, masomo, sijui nini, mashuleni wapi, zile history tunazosoma, historia zimetolewa na wao. Kwa hiyo hata ukitaka kuandaa usiweke CCTV kamera nyumbani kwako, una hiyo haja. Mwizi akiruka ukuta akifika na nini, yeye akakanyaga sehemu, lete shabiki wa Simba uliye karibu naye.
Bwana samahani bwana, sisi tumefanyiwa wizi hapa pana nani. Atasema cha kwanza atakuja atakata angalia hii nyayo ya Shabani. Kwa hiyo mimi sistuki kwenye swala la kugundua wao wana umri gani au wana uwezo gani ana nini. Hilo ni swala la Simba, ni taaluma za watu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu mashabiki na haswa wa Yanga, usihangaike kutafuta CCTV camera. Shabiki wa Simba anatosha. Sababu hata mimi Haji, kuna dada anaitwa Hajira. Sio, unanielewa? Mimi Haji, yuko mtu anaitwa Hajira, yuko mtu anaitwa Hija, yuko mtu anaitwa hivi. Kwa hiyo kuhusu swala la majina bado narudi pale pale kwamba wao hicho ndicho walichokibakisha. Kugundua matatizo yako wapi, mapungufu yako wapi. Wao wanatakiwa sasa wakae waseme, yani kumzungumzia Joyce yule kwao kule anaitwa Joyce.
Kwa anaitwa Jose.
Joyce. Bakongole, unajua Kongole nyoso. Kwa hiyo hiyo ni swala la Wakongo, watu wa Kongo wanachoweza kuzungumzia na kuzungumzia hivyo. Lakini huwezi kuwaingilia tena mashabiki wa Simba kuwazuia kwa sababu hawana kombe, hawana nini, hawana nini. Jamani, hata maneno wakose. Msiwazuie, waruhusuni waseme lolote wanalotaka kulinani. Na hata wao wana uwezo wa kuchambua na kujua kabisa sensa mwaka huu itakuwaje. Watapita sehemu gani, sehemu gani patakuwa na usumbufu. Ni washauri wazuri. Mimi naomba hata serikali kuu pia ina uwezo wa kuwatumia hata kwenye baadhi ya wizara. Wakakaa na wao na nini, wakaenda wakakaa. Ukiona sehemu pana shabiki wa Simba yupo, mtumieni kwa ajili ya maoni. Ndio mtu anaanza kucomment, hiyo nyumba sio ya kwake hiyo, akai hapo, aishi hapo. Mimi nimepiga tu picha. Kwa hiyo vitu vingine Simba ndio watu ambao wanayatengeneza hayo mambo. Kuhusu Aziz Ki kuja, kama Yanga watamuhitaji wataenda watazungumza naye, atakuja, muda utafika atatangazwa. Kama Azam watakuwa wamezungumza naye, muda utafika watamtangaza. Kwa hiyo wao ni watu, ndio maana nasema hivi, ukisikia Mtanzania au mwananchi ni Mtanzania, ni Watanzania wote, huwezi kwenda kucomment kitu. Mimi ushawahi kuniona nimeingia kwenye page ya Simba nimeenda kucomment? Siwezi kucomment kwa sababu mimi ni mwananchi, wananchi tuna deal na njano na kijani. Umenielewa? Ndio wananchi tulivyo. Kwa hiyo ukishaona mtu anakuja kucomment kwako, kama unakumbuka wao pia waliwahi kumpigia debe kwenye uchaguzi wa Yanga ule. Waliwahi kupiga debe, tunamtaka huyu. Yani shabiki wa Simba anakuambia tunamtaka huyu. Yani wewe hujiulizi hata maswali. Kwa hiyo hao ni wananchi waliochangamka. Umenielewa? Ni wananchi, ni watu ambao wameletwa kwa ajili ya kuja kuleta upinzani. Yani wamefanywa hivyo, wameambiwa sikia, sikia. Pale pana nani, hebu tengeneza upinzani kidogo. Leta ubishi kidogo. Lete hili kidogo. Unanielewa vizuri? Kuchukua kombe Mbeya, walipokabidhiwa kombe, wakati wanarudi, wananchi waliochangamka walikuwa wamekaa kwenye jengo lao na mabango yao na wanatupongeza na wakiwa wana zile jezi za aina ile za wale jamaa wale. Ushanielewa? Lakini sio kweli, yani ndio watu ambao nikitumia lugha hii nafikiri wanaweza wakafukuzwa. Ni wanafiki wanafiki hivi. Yani ni watu fulani wanafiki wanafiki. Kwa hiyo sisi kama Yanga tuna Yanga wenzetu wengi ambao hawavai jezi zetu na wanaotupenda. Ukiona sehemu utakaoona wamecomment, ukiona tuka comment Yanga wewe. Ukiona tu sehemu ka comment, huyo Yanga. Asiye wa Yanga hawezi kucomment hapo. Kuhusu swala la Aziz Ki, kama anakuja, aliyesema anakuja nani? Kama Hersi kasema anakuja, basi ina maana keshazungumza naye, wanasubiria kumtambulisha. Kama hajasema basi amuhusu. Ushanielewa? Na kama sisi tutamchukua, basi wao watamchukua Azizi Ali. Kuna Azizi Ali, kuna Mohamed Mtongani, kuna wako wengi. Ushanielewa? Kuna hao watu wapo. Kwa hiyo sisi hatuangalii, unaona wameangalia majina la Joyce, alafu wamekuja kuangalia Aziz Ki amesajiliwa au hajasajiliwa. Akishakuwa amesajiliwa watahama sasa. Watakuja sasa yule Nabi sio Mwarabu. Yaani kuna kitu kitatengenezwa tu ili mradi ni kuwa keep watu busy. Na hili huwezi kuwazuia. Mimi nasema kabisa msiwazuie. Muulize shabiki wa Simba azungumzie kuhusu mchezaji wao. Hawezi kupata nafasi ya kuzungumzia mchezaji wake. Atamzungumzia. Mimi sawa sawa na umeniuliza kuhusu watu wa Simba wamesijui wamefanya nini? Wametingisha.
Usajili wametingisha usajili Afrika na dunia.
Wametingisha. Silijui. Ina maana mimi ninayofuatilia ni ya kwangu, ndio ninayoyajua ya Young Africans Sports Club.
Wameondoka leo, wameelekea nchini Misri, wanasema wana mtu wao wanamtafuta tarehe 13, kwa wanaenda kuandaa silaha zao kwa ajili ya kuja kudondosha ama kuisimamisha Tanzania tarehe 13 Benjamin Mkapa. Na tarehe 13 ni mchezo wa Ngao Hisani dhidi ya Yanga. Una comment gani juu ya kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba?
Tangu ameingia Simba alikuwa na maneno mengi anazungumza. Yanga haitochukua kombe mwaka huu, Yanga itafanya. Tafuteni zile yale maelezo yake yote afu muyaunganishe, mkiliunganisha na hili mtapata jibu ambalo natarajia kulizungumza. Hauja
Unatuma kazi ya kuunganisha clip zote tokea siku ya kwanza aliposainiwa.
tangu aliposainiwa tu kwamba mimi nitafanya haya na kwa sababu kama unakumbuka hata Simba vile vile walimleta kocha yule nani Pablo, wakasemaga hakuna kocha kama huyu. Hakuna kocha ambaye atakayefanya hili na hili, ni kocha wa kimataifa wa anga za kidunia, kocha ambaye hajawahi kufanya hiki na hiki, ameshaishi Real Madrid pale alikuwa ndo anapika chakula, sijui chakula kikipikwa yeye anaenda kukihakiki, baada ya siku ngapi kafukuzwa. Kwa hiyo usiogope kuhusu maneno yao. Maneno hata kwenye kanga yapo.
Yanga ameweza kumwaga Mtumbadi Mwaisa Deus Kaseke. Ni mchezaji wako, amecheza kwa mafanikio ndani ya kikosi cha Yanga kipindi cha makombe, Yanga ukame ukapita, lakini Yanga yenye makombe naye alifanikiwa kuwepo, leo amemwaga. Una nini la kumwambia neno lote la shukrani Deus Kaseke?
Ni mchezaji mzuri, ajipange zaidi na zaidi huku anakokwenda, akafanye kazi, akipambana kadri atakavyokuwa anapambana ndivyo mambo yatakavyokuwa yanasonga. Sawa bwana, na mimi nasema hana baya. Tunampenda, tunamhitaji na tunatamani kumuona zaidi na zaidi na siku nyingine ya.
Ili neno moja la shukrani nitakalodondosha kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi, amesema atajenga uwanja. Watu wanataka kuuliza uwanja unajengwa Jangwani, wameshindwa kina Manjo wenye hela. Engineer Hersi ana hela ambayo kujenga uwanja sehemu ya Jangwani, bora angeenda kujenga Kigamboni. Una comment gani?
Sasa ukishaona wanaanza kutoa ushauri kwamba asijenge hapa akajenge hapa, au ni sehemu ya washauri wetu. Yaani ni watu ambao wanatutakia mema kwamba wasijenge pale, waujengee hapa, wasijenge huku, wajenge hivi. Hao ni wetu jamani. Kwa hiyo wanatushauri sisi. Sasa hapo ni tutawauliza tu ni sehemu gani nzuri inafaa kutengeneza uwanja wao. Sasa nafikiri wazuri ni wataalamu wa ukandarasi. Sasa kwa nini wanazuia Jangwani? Kwa nini waruhusu Kigamboni? Kuna kitu wamekiona. Kama kuna kitu wamekiona, basi sisi tunapenda kufuata ushauri. Sisi kama Young Africans ni watu wazuri sana wa kusikiliza na kujua watu wanatoa maoni gani, wanaongelea nini. Sisi kama Young. Sawa bwana eh? Sijui umenielewa? Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunatarajia kuona wao watafanya kitu gani, watatushauri tena kitu gani, kwa sababu tuna mpango hata wa baadhi ya watu wetu wanataka kuoa. Tunahitaji wao ndio watuambie kwamba je, ndoa hii unaionaje, itadumu, itafanya nini? Kwa hiyo wao wana ushauri mzuri. Si unaona kama hapo hawajasema kwamba hawezi tu kujenga, bali watajengea huku, watajengea huku. Huku sio kuna nini, bora aende wakajenge huku. Kwa hiyo huyu ni wa kwetu, isipokuwa amechangamka tu.
Bwana, niseme asante kwa timu yako Brother Mboto.
Mimi nashukuru sana, lakini pia niseme Yanga ndio timu pekee Tanzania ina rais wa kuchaguliwa. Wenzetu wana rais wa heshima. Mna rais wa heshima. Sasa bakieni na heshima hivyo hivyo na mtaheshimiana tu.
Bwana akafunga hivi, Yanga ndio timu pekee yenye rais wa kuchaguliwa. Alipigiwa kura pale katika ukumbi wa JNCC Mwalimu Nyerere na tukampata Engineer Hersi kuongoza klabu ya Yanga. Mboto amesema wengine wana rais wa heshima, kwa hiyo endelee kuheshimiana. Niseme asante kwa timu yako. Mimi naitwa Ali, nyuma kamera ni mwanangu Baraka mwenye lens 30 za picha mchongo mzee, unaenda vizuri. Tukutane wakati mwingine.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.